Haleluya, ndugu zangu ambazo mnanifuatilia kila siku asubuhi katika kipindi cha Morning Light. Naomba asubuhi hii ya leo tena nichukue nafasi hii kuwasalimu ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi njema ambayo Kristo Yesu ametupatia na tumeweza kuamshwa na Mungu tukiwa wazima na salama kabisa. Ni jambo la kumtukuza na kumshukuru Mungu. Mimi ninayezungumza nawe katika kipindi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal. Naomba tuende moja kwa moja katika maandiko katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 37 ambapo maandiko yanasema kwamba msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Hayo maneno yalizungumzwa na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akifundisha jambo ambalo nafikiri lilikuwa ni jambo la muhimu sana katika maisha ya siku kwa siku ya watu. Bwana Yesu alizungumza mambo ambayo yanahitajika katika maisha ya siku kwa siku ya watu, na mimi nataka niseme kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anachukua nakala ya au kwa kujiandikia yale ambayo ninayasema sasa hivi, andika kwamba usipande mbegu mbovu, usije ukavuna mbegu mbovu. Usipande mbegu mbovu, usije ukavuna mavuno mabovu. Usipande mbegu mbovu ukavuna mavuno mabovu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Bwana Yesu Kristo alisema jambo ambalo wote tunajua, wengi tunafahamu haya maneno Yesu aliyasema, lakini nafikiri tuna tatizo watu wengi sana katika kuyachukua yafanye kazi kwenye maisha yetu tunayoishi kila siku, kuyaingiza katika utaratibu wa maisha yetu, kuyaingiza katika kanuni zinazotuongoza kuishi, ndilo jambo limekuwa gumu sana. Hakuna mwamini yeyote, hasa waamini wa Kikristo, asiyefahamu Yesu alisema msihukumu, msije mkahukumiwa. Lakini pia wako waamini wengi ambao hata mahali hapastahili kuhukumu wanahukumu, kuchukulia mtu wakati mwingine pasipo kuwa na umakini, kwa nini anamchukulia hivyo, ni jambo ambalo waamini wengi wanaliishi. Kumwona mtu kwamba kama yeye amemlebo picha fulani, amemlebo ni mtu wa kundi fulani, hata kama hayuko hivyo, atamchukulia hivyo, atamwona hivyo, atamtendea hivyo, hata kama hayuko hivyo, hata kama yeye mwenyewe hajamwona hivyo, labda amesikia wengine ndo anasema hivyo, atasema na tamlebo hivyo, kwa sababu watu hatujui kuishi maneno ya Yesu. Tunayajua yapo na tunayajua ni ya kweli, tunayajua yanatenda kazi, lakini kuya practice, kuyaweka kwenye maisha ni jambo ambalo linatushinda. Kwa hiyo tunajiingiza katika hali ambayo tukihukumu hapa, sio hapo tutakapohukumiwa, lakini kuna wakati mwingine na sisi kwenye safari ya maisha, namna ile ile tunavyohukumu watu wengine, saa ingine hata isivyo halali, ndivyo ambavyo hata sisi tutahukumiwa. Vile vile tunavyochukulia wengine, hata namna wasivyo, au hata namna ambavyo sisi wenyewe hatujui, kwa sababu si lazima kila ambaye wengine wanamwona au kumnena unavyosikia wanamnena ndivyo alivyo. Wakati mwingine wewe unachukua kwa sababu umesikia na hajakufanyia. Kama ni watu wanamsema ni mwizi au wanamsema ni mchoyo, hakuna kitu wewe waliwahi kukunyima, lakini umechukulia wanavyosema wengine. Jambo hilo kuna wakati ambapo kwa mujibu wa kanuni ya Yesu, kuna wakati litakutokea katika safari kama hiyo hiyo ya maisha ambayo wewe pia bado unasafiri safari ya maisha. Maandiko yanasema msilaumu. Kulaumu ni kuonyesha kwamba mwingine hajakuridhisha, hajafanya namna ambavyo wewe ndivyo ungefurahi. Lakini nani kakwambia wewe ndio standard, kwamba kila jambo likikupendeza ndio liko sawa? Hata kama linapendeza wengine, we halijakupendeza, haliko sawa. Kwamba jambo likiwa sawa kwa mtu mwingine haliko sawa kwako, basi haliko sawa. Nani kakwambia wewe ndio kipimio kinachoamua standard ya vitu, watu waishije, watu wafanye mambo vipi, kwa viwango vipi? Nani kakwambia wewe ndio viwango? Wakati mwingine unaweza kulaumu, kumbe wewe ndiye unayekosea. Lakini vyovyote vile, hata iwe halali au si halali, Yesu anasema usilaumu. Hata kama mwingine amekosea, ujue kwamba hata wewe utakosea mahali fulani. Kama siku ukikosea, ungependa njia za kukusahihisha ziwe njia zisizotumia lawama. Ndivyo ambavyo hata huyo mwingine anapokosea angependa njia za kumsahihisha zisiwe njia zinazotumia lawama, njia za kukurekebisha siku ambayo utapotoka, ungetamani zisitumie namna ya lawama. Ndivyo ambavyo hata huyo mwingine ambaye wewe sasa unamlaumu kwa sababu kuna namna amepotoka, kuna namna amekosea, kuna namna hajafanyi inavyokufurahisha, ujue kwamba ile namna unayotumia ndiyo ambayo na wengine siku moja kwako watatumia. Kwa kama unaweza kujisikia vibaya na ukaumia na ukakata tamaa namna watu wanavyokutupia lawama, hata kama kweli lawama zenyewe ni za halali, ni kweli umekosea, lakini usingependa watu wakutupie lawama kwa namna hiyo. Jifunze pia kwamba hata mtu akiwa amekosea mwingine, awe ndugu yako, awe mkeo au mmeo, au awe mtu mwingine yeyote, muumini mwenzako, na mahali popote, usitumie njia hiyo, kwa sababu vile ambavyo nafsi yako itaumizwa na matamko ya lawama utakayopewa, ndivyo nafsi ya huyo mwenzako inavyoumizwa na matamko ya lawama unayotoa wewe sasa kwake, ukiwa unaamini wewe haitakutokea, na itatokea si hapo, itatokea kwingineko, wakati mwingine, mazingira mengine kwako. Yesu anasema msilaumu, msije na ninyi mkalaumiwa, kwa sababu mkilaumu kuna siku na ninyi mtalaumiwa. Je, njia ya kukosoa jambo ni lazima iwe lawama? Huna namna nyingine ya kukosoa jambo au kurekebisha jambo bila kulazimika kutumia lugha za lawama na matamko ya lawama. Huna namna nyingine unaweza kuitumia kumnyoshea njia na mapito mwenzako bila kutumia matamko ya lawama. Huna. Je, njia hiyo nyingine huwezi kuiona? Huwezi kuipata njia nyingine? Huwezi kufikiri vinginevyo? Huwezi kufikiri kutumia utaratibu mwingine tofauti na huo? Mimi naamini ukiamua kutumia utaratibu tofauti na lawama unaweza. Akaongeza akasema, achilieni, msije, achilieni na ninyi pia mtaachiliwa. Msishikilie mambo, msing'ang'anie mambo, msishike visasi, msishike visa, msishike vinyongo, achilieni, kwa sababu hao ambao mmewashikia vinyongo, hayo mnadhani ni sababu za kushika vinyongo. Hao ambao mmewashikia visasi na hizo ambazo mnadhani ndizo sababu halali za kushika visasi, na ninyi kuna siku zitawanasa kwa watu wengine, na watu wengine kwa sababu ya namna ambavyo ninyi mnashika visasi na vinyongo na visa, Ndivyo mtakavyofanyiwa visasi na vinyongo na visa. Ukitaka kuwa salama na wewe ukiingia kwenye mazingira kama hayo huyo ameingia, jitahidi sana, achilia, achilia. Yesu anasema achilia. Kuachilia si kwamba huyo inawezekana amejirekebisha, inawezekana hata hakujirekebisha, lakini achilia, kwa sababu kuna mambo na wewe utashindwa kujirekebisha mbele ya mtu mwingine, naye atakufanyia visa na visasi. Kwa hiyo achilia, usije ukaingia kwenye hali ya wewe pia kutokuachiliwa. Madhara ya kutokuachilia yanaweza kawa makubwa kwenye maisha yako au kwenye uzao wako, kama utapanda mbegu ya kutokuachilia wengine. Naomba neno hili tulione kama ni neno alisema yule tunayemwamini Bwana Yesu, na hatuna mbadala wa neno lake, kwa sababu hata tungesema ni halali kutokuachilia, je, siku nyingine ya hukumu ni nani atakayehukumu matendo hayo? Si yule yule aliyetoa maelekezo hayo? Huna namna nyingine wala mahali pa kwenda zaidi ya kufanya na kuishi kile alichoelekeza. Ninaomba tuyashike maneno ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Neema ya Mungu iwepo juu ya maisha yetu, hata kama si vyepesi na tunadhani si vyepesi, lakini tunayemwamini ndivyo alivyosema. Yule unayemfuata ndivyo alivyosema. Unayetaka uwe mwanawe ndicho alichosema. Unayetaka uwe mtumishi wake ndicho hicho alichoelekeza. Kwa una namna nyingine, hata kama usingependa, hata kama inakuuma, hata kama ni ngumu namna gani, lakini bosi ya wako unayetaka kumtumikia ndicho alichosema. Alisema hivyo, na hakuna tofauti nyingine unaweza kufanya tofauti na hayo aliyoelekeza huyo. Naomba watu wa Mungu, maneno haya yatuponye, yatusaidie, yatupe dira na mwongozo wa namna ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mwokozi wetu. Mungu akubariki. Ninayezungumza pamoja na wewe kama vyosema, naitwa Mchungaji na Askofu Eliabu Sentozi, niko kanisa la Gilgali liko Pasiansi, Mwanza, na mawasiliano yangu ya simu ni 0754817212, 817212. Unaweza kwenda kuwasiliana na mimi kwa kuendelea kupata msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki. Tuombe. Baba uliye mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa kadri ya neema ulionipa, nimesema na watu wako ambao wamenifuatia katika Morning Light. Ninaomba ya kwamba maneno haya yakapate kufanyika msaada, lakini yakapate kufungua mioyo ya watu iliyokuwa imefungwa kwa sababu ya matukio ambayo kupitia hayo walihukumu, kupitia hayo walilaumu, na kupitia hayo wameshika vinyongo na visasi. Ninaomba neema ya Mungu imfungue kila moja, na nguvu ya Mungu inayoambatana ujumbe huu impe moyo mpya katika jina la Yesu, amen.